Tumekutana hapa siku ya leo kuzindua kampeni ya Dr. Faustine Ndugulile ambaye serikali ya Tanzania imemteua kama mgombea wa nafasi ya ukurugenzi wa Afrika wa Shirika la Afya Duniani. Hii ni nafasi nyeti na muhimu sana ambapo anatazama na kusimamia masuala ya afya kwa bara zima la Afrika chini ya muundo wa Shirika la Afya Duniani. Wenzetu wa Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje tulipata mwongozo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa nafasi hiyo ambayo sasa iko wazi au itakuwa wazi kuanzia mwezi wa 8, basi tumpendekeze kama nchi Dr. Ndugulile. Na wengi mnamfahamu Dr. Ndugulile kwamba ni kiongozi katika sekta hii ya afya. Kabla hajaingia kwenye siasa ametumikia katika mashirika na taasisi mbalimbali za kimataifa katika eneo hili. Amepata uzoefu mkubwa katika nafasi alizoshika na baadaye akaingia kwenye siasa na akawa naibu waziri wa afya, ambayo ni kazi pia ya kusimamia, kutunga sera, kusimamia sera, mipango na miradi. Na kama mnavyofahamu, siku hizi kuna diplomasia mbalimbali, kuna diplomasia ya mazingira, diplomasia ya uchumi wa bluu, kwa maana diplomasia ya bluu, diplomasia ya kijani, lakini kuna diplomasia ya afya katika eneo ambalo dunia inashirikiana na inabidi ifanye kazi kwa pamoja, ni katika eneo la afya. Kwa sababu kwa sehemu kubwa tunahitaji kubadilishana uzoefu, maarifa, lakini na rasilimali. Lakini vile vile mnajua baadhi ya magonjwa yanavuka mipaka, na kwa hiyo ushirikiano wa kimataifa kwenye eneo la afya ni jambo kubwa sana. Ndio maana kuna kitu kinaitwa global health. Sio afya ya dunia, sijui kwa Kiswahili unasemaje, global health. Kwa hiyo ni ajenda kubwa. Kwa sisi kama serikali, kama nchi, tunampendekeza Dr. Ndugulile kwa nafasi hiyo. Na tumewaita leo mabalozi wa nchi za Afrika waliopo hapa kuwaeleza kuhusu nia yetu hiyo na kuzindua rasmi kampeni hii. Kampeni hii itahusisha mabalozi wetu katika nchi mbalimbali na sisi Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Afya kuwasiliana na nchi 47 ambazo ndio wapiga kura. Na uchaguzi utafanyika mwezi wa 8 mwaka huu na wapiga kura ni mawaziri wa afya wa nchi za Afrika. Kwa tunayo kazi kubwa kuanzia sasa mpaka mwezi Agosti kuwasiliana na mawaziri wa afya wote na viongozi wa serikali mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata kura za kutosha. Lakini leo tunapozindua kampeni hii tunaanza na mtaji tena mkubwa. Kama mnafahamu, Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, na tuliomba sisi tuungwe mkono na jumuiya hiyo. Kwa hiyo tumepata barua rasmi leo kwamba nchi 16 zote za jumuiya hiyo SADC zinatuunga mkono, naunga mkono ugombea wa Dr. Ndugulile. Kwa hiyo hizo ni kura 16 kibindoni. Lakini nilivyokuwa safari, hata kabla hatujazindua, kwa sababu tulishapata ruhusa kutoka Mheshimiwa Rais, tulishaanza kampeni. Kwa hiyo kuna nchi nyingine kama 7 hivi nimeongea nazo na wametuahidi kutuunga mkono ambao ziko nje ya SADC. Kwa hiyo tuna kura takriban 23 mpaka leo hii. Kwa hiyo tunazindua kampeni hii tukiwa na mtaji wa nusu ya kura. Kwa maana hiyo nafasi yetu ni nzuri na sifa na heshima ya Tanzania itadhihirika katika uchaguzi huu, na diplomasia ya nchi yetu pia ufanisi wake utadhihirika katika uchaguzi huu. Lakini kazi kubwa sana iliyofanyika katika mageuzi na miradi na mipango ya sekta ya afya hapa nchini mwetu pia itatubeba, kwa sababu tunatoa kiongozi mgombea katika nchi ambayo imefanya vizuri katika eneo hili. Kwa hiyo hiyo pia inahesabika kwamba sera, mipango, mifumo ya afya katika nchi yetu ni ya kupigiwa mfano barani Afrika. Kwa hiyo inaaminika kwamba uzoefu na maarifa ambayo Dr. Ndugulile ameyapata akitumika katika sekta hii hapa nchini yatasaidia huko anakoenda kulitumikia bara zima la Afrika.
Kwa tunayo fahari kubwa sana kumtambulisha leo mgombea wetu huyo.